Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mke mkubwa wa Isihaka au mke mwenzake na nani huyo?
Isiaka Mtoro Na Queen DARLEEN.
Na Queen DARLEEN bwana ameweza kufunguka bwana kwenye hii tunaita Ask Me a Question.
Ask me a question.
Ambazo waga wanaposti kule kwenye account zao za Instagram, kule kwenye Insta story kule.
Insta story. Yeah, kweli.
Kwa hiyo kuna maswali mengi sana kadha wa kadha ambayo huyu mwanamke alikuwa anaulizwa. Ni kama vile alikuwa anafanyiwa interview na wananzengo wote.
Yeah. Wananchi wanamuuliza.
Wananchi, yani maana yake sasa pale hivyo ufanyiwi interview na mwandishi wa habari bali unafanyiwa interview na wananzengo. Kwa hiyo sasa wananzengo kama kawaida yao wanauliza chochote ambacho wanakiona hiki ni sahihi kumuuliza.
Na yeye anajibu bila hiana.
Na yeye anajibu ya bila hiana. Tunafahamu kabisa kwamba kulikuwa na mgogoro ambao ulikuwa unaendelea kwenye ndoa yake bwana.
Kweli.
Alikuwa design kama kulikuwa na tetesi kwamba hawapatani na mume wake na vile vile hawapatani na mke mwenzie.
Na mume wake. Okay.
Tulikuwa tunaona kabisa kwamba madongo ambayo anayatupa Queen DARLEEN design kama watu wengi walikuwa wanatafasiri kwamba anamtupia Sabra.
Na mtu hana furaha.
Yeah.
Kina Juma Lokole pia wakawa wanaposti ujumbe, watu wakasema Juma Lokole ulichokifanya sio kizuri. Kwa hiyo mimi nikawa naona huyu mdada anapitia wakati mgumu fulani, kumbe sisi ndo tunajidanganya huenda, kwa sababu anaonekana yeye hata ajali kabisa, yani haya mambo yanayoendelea.
Nakubali.
Juma Lokole alipoposti na kimya tu, wala haongei kitu chochote. Au akaposti mambo mengine, lakini bado
Watu wakasema kwamba mtu wa hivyo unakuta ndo hao wanakuja kuumwa magonjwa ya moyo, vidonda vya tumbo, kwa sababu hasira inakuwa moyoni, anavimba, anajaa,
Anaugua. Inakuwa umo umo ndani kwa ndani yani. Kwa sababu wanasema kwamba ukitoa, kama ulikuwa na hasira ukabidi tu uongee, ukalia hata afu ukaongea ni mimi siwezi, hata ukatukanana kidogo hasira inashuka, lakini ukibaki mle mle ndani ipo siku utapasuka kwa sababu unaweka vitu rohoni vimeshajaa, vimesha kushinda mpaka unafika unaugua magonjwa ya ajabu ajabu.
ukalia. Ndio maana kuna watu wengine wanasema ukimwona mtu analia mwambie lia kabisa, kutokana na situation labda ambayo ana labda kafiwa hata na mzazi wake, ukamwona analia mwache, usimnyamazishe.
Unapitia. Mwache alie, hasira ziishe.
Hapo ndo anapoza machungu.
Anajitibu kiafya.
Anajitibu hapo kiafya.
Kweli.
Kiafya ni kwamba anajitibu.
Okay.
Sasa Sabra bwana ameweza kuuliza hili swala la kwanza kwamba unajisikiaje mumeo kupata mtoto na mwanamke mwingine na si wewe kwanza?
Unajisikiaje?
Unajisikiaje mumeo kupata mtoto mwingine, kupata mtoto na mwanamke mwingine na si wewe kwanza? Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba huyu ni mwanamke wa kwanza.
Mke wa kwanza kweli.
Akasema kwamba nilijisikia amani tu. Maanake Sabra sasa huyu anajibu swali.
Yeah.
Nilijisikia amani tu, maana kwenye mkataba wa ndoa unasema kwamba chake ni changu na changu ni chake. So ni mwanetu yule.
Yule. Jibu zuri sana huyu mdada.
Kwamba nilijisikia Maana kwenye mkataba wa ndoa, chake ni changu, changu ni cha, yani chake ni changu, changu ni chake.
Amani sana. Wa ndoa. Yani chake ni changu. Kwa maana yake yule mtoto wa Isiaka ni mtoto pia wa nani?
So yule ni mwanetu wa Sabra.
Wa Sabra.
Umeona? Sasa Queen DARLEEN atakubali?
Kweli. Hapo sasa hapo ndo pagumu. Hapo ndo habari nyingine. Je, hata mhusika mwenye mtoto atasema kweli Ni wetu kweli?
Atasema ni wetu? Swali lingine, alisema kwamba ujauzito nao, kwamba wewe una mimba,
Je, una mimba? Ujauzito.
ujauzito nao. Akasema kwamba hapana bwana. Kwa sasa sipo na mimba. Ila nipo kwenye kuomba na dua zenu ziwe za heri.
Na mniombee pia.
Mniombee pia.
Akaomba
Nipo kwenye kuomba na dua zenu pia ziwe za heri.
Ziwe za heri.
Ziwe za heri.
Hana mimba manake, na muendelee kumwombea na dua zenu hizo zinamaanisha afikie hatua naye apate mimba, apate mtoto na ajifungue hata mapacha watatu.
Tumsikia Mange Kimambi anasema kwamba achana na huyo, uolewe na mwanaume mwingine ambaye atakuhangaikia mpaka upate mtoto.
Mpaka upate mtoto.
Kwa hiyo labda inaonekana katika mfumo wake wa uzazi labda kuna tatizo, au sio?
Haujakaa sawa kweli.
Akiuliza swali jingine kwamba je, wewe unampenda mmeo asilimia ngapi kabla ya kutolewa, kabla ya kukuolea mke mwenzio na sasa hivi ni ngapi?
Kwamba kabla hajamleta Queen DARLEEN, ulikuwa unampenda kwa asilimia ngapi? Na baada ya kumleta Queen DARLEEN kwenye ndoa, kwenye familia yenu, unampenda kwa asilimia ngapi?
Akasema kabla ya kuniolea ilikuwa ni asilimia 70 tu. 70.
Kabla hajaoa mke mwingine.
Alikuwa na asilimia 70
Za upendo, yani kwamba ni unampenda kwa asilimia 70.
70. Anasema kwamba ila kwa sasa nampenda kwa asilimia 105.
Sabla kumbe ni wa moto. Sabla Mswahili.
Sabla Mswahili.
Hapo ndo watu watacha kumhurumia. Hapa sasa kumbe ni jeuri kumbe huyu.
Kumbe jeuri.
Kumbe yani mimi anatujibu hivyo sisi. Sisi kwa tunamwonea huruma kwamba kabla haja Queen DARLEEN hajaitwa kwenye familia, mume wake alikuwa anampenda kidogo sana. Lakini sasa hivi anampenda sana. Huenda kwa sababu gani? Huenda kipindi kile zamani alikuwa ni yani alikuwa na maisha yake kufanya chochote, ni mimi peke yangu. Kumbe nampenda kidogo. Lakini baada ya kumletea mwanamke mwingine akawa na wivu, upendo kuongezeka, sema ni mimi mume wangu.
Wivu.
Yani huenda ni kweli asivyo anampenda kwa asilimia nyingi kuliko kabla hajamleta nini Queen DARLEEN.
Okay? Anasema kwamba mpaka muda mwingine natamani kuongeza asilimia nyingine zaidi.
Kutoka kwenye 105 ziende hadi 200.
Kutoka kwenye 105 mpaka ziende 300.
400, 700 huko. Ana mambo huyu mdada huyu. Ni wa moto. Kwa watu usije wakashangaa kaacha kumhurumia tena. Wakasema kumbe dada sisi tulikuwa tunakuonea huruma, wakina Mange Kimambi mpaka wanaandika ujumbe mrefu, wanaona kama unaonewa.
Kumbe alikuwa anajisumbua.
Kumbe ndo watu wanajisumbua. Au Juma alikuwa anamjua, ndo maana anapiga vijembe hivi, anatupia kimoja mara nini.
Anamjua mdada Mswahili.
Anajua mdada ni Mswahili huyu mdada. Na kuna mtu mmoja alimuuliza kwamba hivi dada, nataka nije nikuone. Akamwambia sisi niko mkoani, nikirudi Dar es Salaam uje. Tushare mawazo mawili, tubadilishane.
Shabiki alikuwa.
Alikuwa shabiki yake. Maana sasa mkoani kako wapi kadada? Kutoka kwa Tanga, nataka kwenda kwa mganga huko. Oh, watu wachelewe, kutoka Queen DARLEEN huko, waseme shangaza kupigwa mangumi.
Wanasemaje kwamba ukiwa wanawake wawili wakakorofishana, basi jua muda wote kama sio wewe mwanaume utapotezwa, au mwanamke mmoja lazima apotee.
Okay. Ya, au atapotezwa. Of course ndo aga hizo changamoto.
Yaani wasipoelewana tu lazima mmoja acheze na waganga au wote wacheze na dawa.
Ndo mmoja aende kwa waganga. Kwa sababu wewe ni kwamba ukishagundua tu mbona unaugua sana. Yaani kwanza hawa mtu ukiwa wanawake wawili, mmoja akiugua anaweza kumhofia mwenzake, sema sio kwa sio fulani kweli, hata kwa sio fulani. Kwa akiugua sana anaenda kwa mganga. Na mganga bana sio wale wanafikiri wewe ni mke, wewe ni umetoka katika familia ambayo mume wako na wake wawili.
Ni kweli kabisa.
Sasa mke wako yule anakufanyia mambo ya ajabu na muda sio mrefu hatutakuwa na wewe.
Na ungechelewa.
Ungechelewa huu mguu ungerudi mgongoni.
Waganga.
Sasa hapo ungejua mtaanza kweli sema yani yule mtu mbaya sana.
Yaani ungechelewa kidogo tu.
Kwa wake wawili ni changamoto ndugu yangu. Inabidi tujitahidi sana tubaki na njia kuu, tubaki na mke mmoja kwa sababu hata kusema mchepuko sometime naye anataka aolewe. Sasa kwamba basi mtakuwa na mke wangu afu na kamchepuko pembeni. Na yule mchepuko anataka naye aolewe. Kwa mfano labda unamjali, unampelekea vitu vyovyote vizawadi kama hivyo. Kwa anakuwa anatamani kwamba na mimi huyu kwa nini sio mume wangu? Kwa unajikuta mchepuko wako anakufanyia madawa, anakufanyia, unakuta unang'ang'ania kwake. Huna sehemu ya kwenda. Yaani kila siku unawaza, jamani mbona mimi nilikuwa nampenda mke wangu lakini leo hii nimeanza tena kulala kwa mchepuko kweli? Ni kwa sababu mchepuko unakuta naye ana nguvu zake anazozifanya.
Kweli. Kweli.
Kwa bana huyu Sabla kajibu wazi ya maswali ya mashabiki zake waliokuwa wanamuuliza kwamba je, ulikuwa unajisikiaje Queen DARLEEN kuja, umejisikiaje mtoto kuzaliwa, wewe hujapata mtoto umejisikiaje, vitu kama vile unampenda mume wako. Sema nampenda tena kwa asilimia nyingi sana.
105% maana yake ni kwamba unajua aga ni kikubwa kubwa kabisa, aga ni 100%.
105. 100.
Kwa hiyo maana yake ikishaanza kuvuka pale maana yake ni sawa na mtu kuzidi uzito.
Maana yake sasa huyu hapa ameshapitiliza, sio upendo tena, ni mahaba. Yani sio mapenzi, ni mahaba tu.
Kuna asilimia mpaka 10,000 lakini asilimia aga ni 100.
Ya zipo. Ile 100 tu aga ni tunaijua, yani ile inakuwa sio sasa tena asilimia.
Ikishavuka pale maana yake hiyo sasa ni over.
Ile ni nyingi sasa. Imepitiza kipimo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.